Good morning to all members of the media fraternity. Thank you and welcome to Anika Community Hub. My name is Irene Masinde. We're here today as creatives and youth champions to issue a press statement regarding the post-International Youth Day celebrations that happened in Mombasa. Allow me to welcome my colleague to read the statement.
Good morning. I am Abdallah Maingu, a proud creative from Mombasa, and I'm here to read the press statement. So, Manyatta Africa, on behalf of the young people, creatives, and community-based stakeholders engaged through Anika Community Hub and across Mombasa County, welcomes the successful commemoration of the International Youth Day 2026, which was held on 12th August at Tononoka Social Hall under the global theme Different Contexts, Common Aspirations. The celebration brought together young people, government representatives, civil society organizations, community groups, development partners, creatives, and other stakeholders in a colorful demonstration of the energy, talent, and inspirations of Mombasa's young people. Manyatta Africa was honored to participate in the planning and delivery of the celebrations. Our creative arm, Anika Band, contributed to the entertainment program, while Manyatta Africa voluntarily mobilized young people to participate. We also witnessed the important contribution of numerous stakeholders who voluntarily stepped forward with resources, services, equipment, mobilization, technical support, and creative talent to help make the event possible. We commend the governor, the county executive committee members, chief officers, and other county officials who participated in the celebrations and engaged with young people. However, celebration must also provide an opportunity for reflection, accountability, and action. As participants in the planning process, we witnessed firsthand the significant role played by stakeholders in supporting the delivery of International Youth Day. The planning matrix reflected contributions and commitments covering entertainment, sound and power backup, tents, water, branded T-shirts, health services, screens, banners, media support, sign language interpretation, and other logistic requirements. Among the stakeholders identified in the planning process were Manyatta Africa, Onyesho Production, YSW, Youth Alive Kenya, SOS, KCB Foundation, Tech Kids Africa, LVCT, the Department of Health, SEA, Nairobi Women's Hospital, Adnan World, AHF, and many others. The mobilization plan also identified 24 organizations and groups with a combined target of 950 young people. Mombasa has a vibrant youth ecosystem that is willing to contribute to public programs. Manyatta Africa was among the stakeholders that voluntarily stepped forward, mobilizing young people and contributing creative talent through the Finest Anika Band. We therefore sincerely appreciate every organization, volunteer, creative, partner, and individual who contributed time, resources, talent, and goodwill towards the success of International Youth Day. However, this collective effort also raises a fundamental policy question. Should an important annual county youth event depend so heavily on stakeholder goodwill when it should form part of predictable public planning and investment in young people? That's a question. We believe International Youth Day deserves a properly planned and adequately resourced framework within the county government, complemented, not substituted, by stakeholders' partnerships. Partnerships should strengthen public investment and not become a substitute for it. International Youth Day also provided an opportunity to reflect on the state of Mombasa's creative economy. We acknowledge the governor's public message on creating an opportunity pipeline for young people and welcome the recognition of the creative sector as an important component of youth empowerment and economic development. But a genuine creative economy cannot be built around occasional performances and individual gigs. It requires infrastructure, financing, skills, market access, mentorship, fair opportunities, institutional support, and accountability. Mombasa's creatives should not only be viewed as entertainers for government functions. They are entrepreneurs, employers, innovators, storytellers, cultural custodians, and economic actors. We must also raise a difficult but necessary conversation about participation within Mombasa's creative sector. We recognize that no creative professional is automatically obliged to attend every county government event simply because they have previously received an opportunity. However, we are concerned about the conspicuous absence from International Youth Day of some creatives who have over time been among the visible beneficiaries of opportunities associated with the county government and the Department of Youth, Gender, Sports and Social Services. This deserves a reflection. While community-based organizations and creatives voluntarily stepped forward to mobilize young people to provide entertainment and contribute to the success of the celebrations, some creatives who were regularly associated with county-supported opportunities were not visibly present. This is not about demanding political loyalty from artists. It is about reciprocity, professionalism, sector solidarity, and the credibility of the creative economy agenda. There is an important distinction between receiving a gig and being part of building an industry. If Mombasa wants to build a performance opportunity, they should also be visible when young people need inspiration, mentorship, solidarity, and evidence that a creative career can work. Indeed, the creatives who have been benefited from public support could have been among the strongest living testimonies to the governor's message about opportunities for young people. Their presence could have told hundreds of aspiring creatives that this is possible, I walked this path, received support, built my career, and you can too. That opportunity was largely missed. We therefore ask the county government the following four important questions. The first question: what criteria are used to identify creatives who benefit from county opportunities? The second question: how inclusive and transparent is the creative opportunity pipeline? The third question: are emerging and community-based creatives receiving equitable opportunities? The fourth question: how can established beneficiaries be encouraged to contribute to mentorship and the wider development of the sector? We are equally concerned by the absence of the Mombasa County Creative Economy Industry Task Force from the International Youth Day celebrations. This is significant because this task force was established to examine the challenges facing the creative sector, identify growth opportunities, and contribute to the development of an actionable framework for strengthening Mombasa's creative economy. Manyatta Africa and other stakeholders have participated in this process, including the validation stage. However, the final task report has not yet been produced following the validation process. The absence of the task force from such a major youth and creative sector platform therefore raises an important question. How do we connect the work of the Creative Economy Task Force to the everyday realities, aspirations, and struggles of the young creative it was established to serve? How? International Youth Day was precisely the kind of platform where task force members could have interacted directly with young people, listened to emerging creatives, shared progress, and strengthened public ownership of the creative economy agenda. We therefore call for the task force process to be concluded without unnecessary delay, for its final report to be made available to the sector.
The report must not become another document that sits on the shelves. Our previous engagement with the county government on the creative economy was not intended to be an end in itself. We participated because we believe Mombasa can build one of Kenya's strongest creative economies if the right systems are established. We now need a clear pathway: consultation, validation, final report, county response, implementation plan, budget, monitoring and accountability. The creative sector deserves to know which recommendations have been adopted, what resources will be committed, who will be responsible, what timelines will apply, and how progress will be measured. Manyatta Africa also strongly condemns the reported violence and assault involving youth advocates, civil society representatives and human rights defenders outside the Mombasa County Assembly on 12th August 2026, as they sought to submit a memorandum concerning the Mombasa County Youth Policy. According to media reports, several members of the delegation were assaulted, with injuries reported, and the incident has prompted a multi-agency investigation by security agencies. We are particularly concerned that this happened on International Youth Day, a day dedicated to recognizing young people's aspirations, participation, and contribution to society. Young people and civil society organizations have a legitimate right to petition public institutions, submit memoranda, ask questions, and demand accountability through peaceful and lawful means. A memorandum should be met with dialogue and not violence. We welcome the reported decision by the Coast Regional Police Commander to institute investigations and call for a prompt, impartial, and transparent investigation that establishes the circumstances surrounding the incident and ensures that anyone found responsible is held accountable in accordance with the law. At the same time, we appeal to human rights defenders, civil society organizations, youth advocates, and other activists not to respond to violence with violence. Even when attacked, provoked, or frustrated, the response should remain grounded in peaceful civic education or engagement, lawful action, documentation, dialogue, and the pursuit of justice through established institutions. We urge activists and human rights defenders to prioritize their safety, operate in teams where appropriate, maintain clear communication, document incidents responsibly, and seek immediate assistance from relevant authorities and trusted protection mechanisms when confronted with threats. Retaliation only deepens the cycle of violence. The strongest response to violence is to remain peaceful, organized, lawful, and persistent in demanding justice. We therefore call upon security agencies to protect civic actors and investigate reported violations, public institutions to provide safe avenues for peaceful public participation, political and community leaders to discourage violence and intimidation, civil society organizations and youth advocates to maintain non-violent approaches, and all stakeholders to uphold the right of young people to participate in decisions affecting their lives. Mombasa's young people cannot be celebrated on one platform while their legitimate voices are threatened or silenced on another. So our call to the government of Mombasa is, one, to properly resource International Youth Day and other flagship youth programs. International Youth Day should have predictable institutional support within the county's planning and budgeting framework, with stakeholder partnerships used to enhance and not to carry the program. Secondly, complete and publish the Creative Economy Task Force final report. The sector participated in the process and validation, and we now need the final report and a clear response from the county government. Thirdly, develop a creative economy implementation roadmap. The roadmap should Identify priorities, responsible departments, timelines, financing mechanisms, and measurable indicators. The fourth call, to establish transparent criteria for creative opportunities. County-supported gigs, commissions, trainings, and other opportunities should be accessible through transparent and inclusive mechanisms that do not create a closed circle of recurring beneficiaries. The fifth call, to strengthen community-based creative spaces. Spaces such as the Anika Community Hub demonstrate how community-level infrastructure can provide young people with opportunities to learn, create, rehearse, produce, collaborate, and build enterprises. The sixth call, to make successful creatives part of the mentorship ecosystem. Artists and creative entrepreneurs who have benefited from public opportunities should be encouraged to become mentors, role models, and ambassadors for the next generation. The seventh call, institutionalize youth and creative sector dialogues. We propose regular structured engagements between the county government, youth organizations, creatives, community-based organizations, and other stakeholders. And to the eighth call, to establish a 100-day implementation review. Within the next 100 days, the county government and relevant stakeholders should convene a structured dialogue to review the International Youth Day commitments, receive an update on the task force final report, and agree on practical implementation steps. And our position as Manyatta Africa, we want to be very clear. This statement is not an attack on the governor, the county government officials, creatives, or the many partners who made International Youth Day possible. It is a call for the next phase of the conversation. We acknowledge the governor's stated commitment to creating opportunities for young people in Mombasa. We acknowledge the presence and participation of county leadership during the celebrations. We appreciate every organization, company, creative, volunteer, and community group that contributed to making the event successful. And we particularly appreciate the young people who showed up. However, good speeches must eventually become good systems. Mombasa's young people deserve more than an annual celebration. They deserve functioning opportunity pipelines. They deserve accessible creative spaces. They deserve transparent access to public opportunities. They deserve investment. They deserve mentorship. They deserve a peaceful civic spaces. They deserve institutions that listen and then act. The statement was issued by Manyatta Africa on behalf of youth, creatives, and community stakeholders engaged through the Anika Community Hub and across Mombasa County. Thank you so much. I would like to give this opportunity to my colleague to add on.
Hapo kwa Mtume sasa. Hapo kwa Mtume. Good morning. Okay, I'm James Ochieng, and we are here as creatives and creatives champions. We have got a question to the county government of Mombasa. Why is always Likoni marginalized when it comes to creatives and creative ideas? Okay, during the Creative Economic Task Force, none of Likoni creative groups was involved. The question is, does it mean Likoni we don't have creative groups or CBOs that can be involved during the data collection and report that was taken by the Economic Task Force? Mimi nishamaliza.
Naam, asante sana ndugu wanahabari. Kidogo sauti yangu leo imekwenda kwao, lakini najua nasikika kwa ukamilifu. Asanteni sana kwa kuitikia wito. Nikiongezea tu katika lugha ya Kiswahili ya kwamba tuko hapa kama washikadau, wanagenzi na pia vile vile kwa lugha nyingine tunasema ni wawekezaji wa masuala ya sanaa, creatives, na chini ya Manyatta Africa bila shaka tuko na wasanii katika sehemu huru ya Anika Community Hub, na pia tuko na wasanii wamejijenga uwezo kikamilifu ikiwemo Anika Band, tuko na Anika Community Media, na pia vile vile tuko na washikadau ambaye wanawekeza zaidi kuhusiana na masuala ya sanaa, ubunifu na ajira. Kwa hivyo, kama wenzangu walivyotangulia katika lugha ya Kiingereza ama Ung'eng'e, ni kwamba tuko hapa kupeana taarifa rasmi kwa vyombo vya habari kuhusiana na matokeo ya shughuli ya kimataifa ya vijana iliyofanyika katika ukumbi wa Tononoka mjini Mombasa. Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa gatuzi ya Mombasa ikiongozwa na Gavana Abdulswamad Shariff Nassir na wale maafisa wakuu katika ile idara ama department ya vijana, jinsia na michezo kwa kuweza kuleta pamoja kama washikadau. Sisi kama shirika la Manyatta Africa tuko miongoni mwa washikadau ambao tuliitwa katika masuala msururu wa mpangilio kuweza kutengeneza shughuli ile na pia kuiwezesha ili iweze kufanikiwa. Tunafurahi sana, na pia vile vile tungependa kusema ya kwamba kutekeleza shughuli ni vyema, lakini pia ni vizuri kutathmini na kuangalia vile shughuli ilivyobuniwa, kutayarishwa mpaka kufika wakati ilipotekelezwa. Na kwamba ningependa kutaja kwa ufasaha na kwa uwazi kwamba shughuli hii imewezeshwa kuongozwa na gatuzi ya Mombasa, lakini imeweza kuwezeshwa na wawekezaji tofauti, yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali na pia vile vile wawekezaji wa kibinafsi. Kwa hivyo imekuwa ni nguvu moja hapa na pale kuungana pamoja, ndipo shughuli ikaweza kufana. Na ningependa kutambua kwamba asilimia kubwa sana, takriban asilimia 90 ya mchango wa kufanikisha shughuli hii ulitoka katika makundi ya kibinafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali, na changizo ya gatuzi ya Mombasa ilikuwa takriban asilimia 10 ama 15. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaona kama shirika, siku hii ya kimataifa ya vijana, tunaona kwamba katika takwimu za kitaifa ni kwamba vijana wanatengeneza takriban asilimia 75, kumaanisha kwamba vijana wana nguvu, wana uwezo, wana ari. Tukiangalia katiba, kitengo cha 55 kinaeleza kwamba ni sharuti ama ni sawa na ni haki kwa serikali kuhakikisha kwamba vijana wanawekewa nafasi za kujisimamia, wawekewe nafasi za ajira, waweze kulindwa, na mojawapo ya njia ni kwa sababu tuleta ugatuzi. Kwa hivyo kama shirika tuliona kwamba licha kwamba shughuli hii ilikuwa ya kufana, ilikuwa ni vyema sana iwapo gatuzi ya Mombasa ingekuwa imewekeza fedha za kutosha, na sisi wengine mashirika na washikadau wengine, hiyo ni kuungaunga tu kidogo ili kuweza kusindikiza, kwa sababu kazi yetu sisi ni kucomplement the work done by the government, the county government. Sio sisi tuwe tunawekeza zaidi kushinda serikali. Kwa hivyo serikali iko na hela ya walipa ushuru ambao vijana wanatengeneza asilimia kubwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalipigia sana mbiu kuhakikisha kwamba tuweze kuelewa ni kwa nini gatuzi ya Mombasa haijawekeza kikamilifu katika shughuli hii. Lakini tunaona kwamba kuna shughuli zingine ambazo zinafanyika hapa na pale, huwa gatuzi ya Mombasa imeweka hela kikamilifu. Je, tatizo ni kwamba hakuna hela? Ama tatizo ni kwamba priority ya vijana basi imebezwa, imewekwa pembeni? Kwa hivyo niliona kwamba pale machief officer pale na maafisa wale wa department ya Youth and Sports kidogo walikuwa wanapata wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba shughuli hii itakuwa ni ya kufanya. Wengi walikuwa pale wamejitolea. Pia pili, tungependa kuongea kwa ufasaha. Tumekuwa na tukifuatilizia sana masuala ya creatives katika gatuzi ya Mombasa. Tunaona kwamba kuna wasanii ambao ni wasanii wamefanya kazi kwa karibu sana na afisi ya gavana, wasanii ambao tunasema kwamba Wamefaidika pakubwa na miradi na gigs na matamasha ya gatuzi ya Mombasa, ambao kama sisi shirika tulipaswa na tulitarajia, tulitamani sana kwamba katika shughuli kama hii ambayo inawahusu hata kwa sababu wengi wao ni vijana, wako katika bracket ya vijana miaka 18 mpaka 35, wangepaswa kuwa katika shughuli ile. Kwanza kwamba ni vijana, pili kwamba ni wasanii, na kuja kwa pale ingekuwa ni kielelezo kuja kusaidia wasanii wengine ambao wako chini wangependa kuonekana, basi wao wangekuja pale kama kuwa kama mentors kwa wale wasanii. Lakini wasanii wote, narejea tena, wasanii wote ambao tumewaona akiwa karibu na ofisi ya gavana, akiwa karibu akisaidika na ofisi ya gavana katika shughuli ile, sherehe ile ambaye gavana mwenyewe alikuwa mmojawapo wa wageni mashuhuri, hawakuwa hawa wasanii. Je, walihepa hii shughuli kwa kupenda ama walihepa hii shughuli kwa sababu gani? Na pia vile vile upande mwingine kuna wengine pia wamekuwa sasa ni wafanyikazi katika serikali ya gatuzi, wameajiriwa katika department hii ya vijana, jinsia na michezo, lakini bado tuliona kwamba mabosi wao walikuwa pale, lakini wao vijana ambao waliandikwa kazi na ajira kupitia uwezo wao mkubwa, kwa sababu kwamba sanaa ni ajira, uwezo wao mkubwa katika sanaa ndiposa wakapata fursa kuajiriwa. Lakini shughuli kama hii ambayo serikali ya gatuzi ni mshikadau mkubwa sana, wao hawakuwepo. Kwa hivyo tungelitamani sana kujua ni kwa nini, na tungeomba kwamba ofisi hiyo ya county government waweze ku account to these processes. Tunajua kwamba kila mtu ana uhuru, mfanyikazi ana uhuru wa kwenda katika shughuli ambayo imealikwa na washikadau, lakini tunaona kwamba ni vyema sana kama wangejitokeza. Na pia vile vile katika masuala mengi gavana alizungumzia pale kwamba gatuzi ya Mombasa, yeye akiwa gavana amewekeza kwa vijana, amewasaidia, na wengi alitaja ni kwamba amewekeza katika creatives, na hawa ambao tunawataja hapa ni watu ambao gavana amewawekezea, ambao walipaswa kuja pale kuwa kama the real example, wajiongelee wenyewe, vijana wengine wapate kuwasikia, lakini ilikuwa ni kama ni historia ya kuelezewa na watu wengine tofauti. Pia tatu, tunaangazia swala zima la shughuli hii ilifanyika jana tarehe 12 siku ya juzi, lakini kulikuja habari za kutamausha kwamba vijana wana njia tofauti za kuengage katika masuala yao. Kuna wale wanachagua kuengage na kuzungumza, kuna wale wana take advantage ama wanatumia katiba kitengo cha 57 kufanya maandamano. Kuna vijana wakiwemo mashirika ya serikali ambao ni wenzetu, wakiwa ni wakereketwa haki za kibinadamu, walichukua fursa kwenda kupeleka petition katika nyumba ya sheria ama County Assembly ya Mombasa, lakini badala yake waliweza kukumbana na mahadui, nasema hooligans, vijana ambao walileta rabsha pale. Tunaona kwamba ilikuwa ni picha mbaya sana, taswira mbaya sana, hususan kutekeleza masuala kama haya siku ya vijana, siku ya kimataifa vijana, ni siku ambayo tunapaswa sisi kufanya utathmini, kuangalia tunakwenda wapi kuelekea mbele. Unapata kwamba vijana ambao wanataka kutekeleza haki zao za kikatiba wanakaribishwa na kupokelewa na vita, vurugu, ambao wengine waliumia. Sisi kama shirika tunalaani vikali sana kitendo hichi. Pia vile vile tunatoa wito vyombo vya usalama, kuona kwamba kamishna yule wa Pwani Bwana Nuno amechukua fursa hii na anaona kwamba tayari ofisi ya DCI pamoja na kiongozi wa mashtaka wanaangalia swala hili kuhakikisha kwamba wale waliohusika waweze kuchukuliwa hatua. Pia vile vile tunapenda kuchukua fursa hii kutoa salamu kwa mashirika wenza na pia wakereketwa haki za kibinadamu ya kwamba iwapo katika zoezi hilo unakumbwa na masuala ya vurugu, si vyema wewe kulipiza na vurugu, kwa sababu katika tetesi zilizotokeza hapa ni kwamba pia miongoni mwa wakereketwa kuna wale ambao pia walilipiza na makonde na misumbwi. Kwa hivyo unaona kwamba inaonyesha kwamba makosa mawili hayatengezi usawa, umeelewa? Ikiwa tulivamiwa, basi ilikuwa tuna fursa ya kuweza kuretreat na kuzuia ili tuweze kuleta mtafaruku zaidi, lakini unaona kwamba inasemekana kuna wengine pia waliingia katika vurugu mechi na kuweza kupigana. Kwa hivyo inakuwa makosa ya kokote kote. Kwa hivyo tunaomba vyombo vya usalama waweze kutathmini, kuangalia, na iwapo itawezekana pia wengine waweze kuombana msamaha hadharani, kwa sababu ni jambo ambalo linafaa lichukue responsibility, watu waweze kuishi kwa amani. Tunaelekea katika msimu wa uchaguzi na masuala kama haya yakianza kujitokeza, hatupendi Kwamba yaendelee, yasitishwe kwa haraka iwezekanavyo, ili tuweze kuwa na Mombasa ambayo ni amani na maendeleo. Jambo lingine ambalo tumeliangazia katika statement yetu ni kwamba hatukuona katika shughuli hii ili jopo kazi ambalo lilichaguliwa na His Excellency Abdulswamad Shariff Nassir kuangalia masuala ya kutathmini changamoto za wasanii, kutengeneza ripoti ambayo inatarajiwa iwasilishwe kwake. Hii shughuli ni kwa shughuli moja muhimu sana. Unajua kwamba hapo nyuma walikuwa wanatuambia kwamba hawakuwa na fedha, hawakuwa na senti za kuweza kukutanisha vijana wengi, lakini na shughuli hii ilikuwa na takriban vijana takriban 1,000, ambayo ilikuwa ni shughuli murwa na fursa nzuri sana kupata angalau nafasi ya kuweza kuzungumza na vijana pale kuhusiana na mchakato huu wa kutengeneza ripoti ambayo inaweza kusukumia sisi kuweza kupata sera na pia kuwa na sheria pale ya kuweza kutatua matatizo ambayo ni mengi ya wasanii. Masuala tunayoibua hapa ni masuala ambayo huenda iwapo serikali ya gatuzi, iwapo gavana na jopo lake, iwapo ma MCA wataweza kuchukulia, kupigia upatu swala hili la kuweza kuwa na sera ya creative economy, basi masuala haya tutaweza kuyamaliza kwa mara moja. Mwisho kabisa, ikimalizia ni kwamba kumekuwa na malalamiko katika Mombasa nzima, kila sehemu, kila gatuzi ndogo, Likoni, Changamwe, Kisauni, Mvita, vijana wanalalamika, wasanii wanalalamika, wanakuja kwetu kulalamika, jamani, watu wana matamasha yanafanyika kila mahali, matamasha yanakuwa kila siku, lakini hatupati fursa. Watu ni wale wale. Kwa nini watu ni wale wale? Umeelewa? Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi tunaona kwamba ni vyema tuweze kuliaddress, kwa sababu hii ni fursa ya kuleta mabadiliko katika gatuzi ya Mombasa. Hatusemi kwamba wale pia wanapata fursa pale ya kufanya maburudani kwamba wanapaswa wawekwe pembeni. Hapana, tunajua kwamba nafasi ni nyingi, uwezo ni mkubwa. Gatuzi ikiamua kuwekeza, basi kila kijana, kila sehemu ambaye ni msanii anapata nafasi yake ya kuweza kujumuika na yeye ajihisi kwamba ni mwananchi katika gatuzi ya Mombasa. Kwa hivyo tunawaeleza wale walio katika vitengo vile waweze kuangalia, kuwe na masuala ya fairness, ni vipi vijana tunaweza kujumuisha, vipi tutakuwa na inclusivity, vipi walemavu wataonekana pia wakifanya masuala haya ya burudani. Na ukweli ni kwamba burudani pekee ama matamasha ya mwisho wa mwaka pekee mwaka mmoja si suluhu la kudumu. Tunataka kuona serikali gatuzi ya Mombasa inawekeza katika kujenga miundo msingi, miundo mbinu ya kuweka sehemu za kusaidia wasanii waweze kujibeba, kujiinua. Sehemu kama Anika Community Hub, sehemu kama Little Theatre ni sehemu ambazo zinapaswa ziwe nyingi, sehemu ambazo zinapaswa zikuwe devolved, zipatikane mashinani, kila sehemu. Likoni kuwe na sehemu yao vijana ambayo iko funded na serikali 100%, ili vijana wawe na uhuru wa kufikia sehemu hizi kuweza kujisaidia. Sisi hapa ni mfano mdogo sana, hii yetu si ya serikali, ni sehemu ndogo sana katika community hub, vijana wanajibanabana, lakini unaona kwamba imeweza kuzaa matunda, imeweza kuzaa bendi ambayo ikipewa fursa na hakika ni bendi kali sana katika ukanda wa pwani. Hakuna bendi ambayo inaweza kupita. Kwa hivyo sisemi kwamba bendi zenyewe ni mbaya ama haziwezi, ni kwamba tumeweza kuzalisha wasanii ambao licha kwamba wanaimba kwa mseto wakiwa pamoja, pia ni wasanii ambao wanatajika, wametoka katika sehemu za nje na wanawika kulingana na uwezo wao. Na pia vile vile ni kwamba tunapatia nafasi wasanii waweze kuimba na live band. Hii ni changamoto kubwa. Ningependa kuambia County Government of Mombasa, iwapo watakuwa kusaidia wasanii, wataka kusaidia wasanii wa Mombasa waweze kucompete against Nairobi, wa compete against Tanzania. Tuache kuweta wasanii wa Tanzania, lazima wasanii wetu wapate fursa kujitayarisha. Nasema kwamba wasanii wetu bado hawajatayarishwa kwa sababu ni 2% tu ya wasanii Mombasani wanaotajika ambao wana uwezo wa kuimba show na live band. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa tunawapatia. Kwa hivyo nafikiri inapaswa kuanza kuwa mchujo. Msanii kupewa fursa kuperform lazima afanye mazoezi, aweze kuimba live band, atengeza burudani. Na hivyo tutakuwa tunaweka nafasi ya kuzalisha nafasi za ajira kwa wengi. Ikiwa itakuwa daily tunapeana kazi kwa wasanii ambao wanaimba na background music, wameweka santuri, wameweka flash, wanaambia mikono juu, mikono juu. Ni lini yule mpigaji kinanda? Ni lini yule mpigaji drums? Ni lini yule mpigaji gitaa Lini mpigaji saxophone atapata nafasi ya kuja kujumuika katika masuala ya maendeleo? Hii ni changamoto kubwa sana tulionapo Mombasa. Kwa hivyo sisi hatuko hapa kuattack governor, hatuko hapa kuattack maafisa, hatuko hapa kuattack wasanii ambao katika nafasi za mbele. Tuko hapa kuwaeleza nafasi ya kuweza kuleta mabadiliko katika gatuzi ya Mombasa. Tunaweza iwapo tutaweza kupeana nafasi ya kukaa chini na kuzungumza, kuelezana. La sivyo tutazidi kila siku kulaumu kwa nini tunaletewa wasanii wa Tanzania. Juzi kulikuwa na tamasha limefanyika hapa la Lulu Hassan, nimeona 2% ni ya Wakenya, 98% ni Watanzania. Usiku mmoja wasanii tungu zote kwa Tanzania wamelipiwa ndege, wamelipiwa mahali pa kulala, wamelipiwa. Hatuwezi kumlaumu Lulu Hassan kwa sababu Lulu Hassan anataka kupata mvuto, apate darubini, apate kusaidia wakina mama wasonge mbele. Na mfano Kenya ni kama hakuna, kwa sababu hatuna miundo msingi. Tanzania wako mbele, wasanii wote waliokuja kutoka Tanzania wanaweza kuimba na live band, lakini wetu hawawezi. Umeelewa? Ndio maana wetu walipiga show, lakini pia walipiga show wakiwa na santuri, wamewekwa CD. Are we building our artists? Changamoto kubwa. Kwa hivyo ni lazima mjadala usonge, mjadala lazima ufanyike ili mradi tuweze kupata mabadiliko katika gatuzi ya Mombasa. Mwisho tukifunga, tunawatakia vijana wote waliojumuika katika shughuli ya International Youth Day kwamba walifanya jambo la busara sana. Kwa mara ya kwanza pata vijana takriban 1,000 walikaa na wakatulia mwanzo wa shughuli mpaka ikakamilika. Si rahisi. Ni kwamba vijana wana hamu, wana hari, wana uwezo. Vijana hawakulipwa na mtu, walikuwa wamejitolea kuja katika shughuli ile. Kwa hivyo ni jambo la kuonyesha kwamba vijana wana hari, wana uwezo. Serikali, chukueni hatua, fanyeni investment yenu. Sisi kama mashirika tunashika mkono, tusongeze hatua, twende mbele. Kwa machache, ndugu zanguni, tunasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni na muwe na Ijumaa njema yenye maendeleo. Shukran. Sawa.